Sasa president amekuwa ni mtu ya matusi, ametukana Rigathi Gachagua. Ati Rigathi Gachagua kazi yake ni kupeana mimba. Wanaume kazi yao ni nini kwani? Kazi yetu wanaume ni nini? Si ni kupeana mimba. Sasa makosa iko wapi? Hiyo sio makosa, si ndio? Anaingilia Eugene hapa, oh, Eugene familia yake. Mambo ya familia ya Eugene inamhusu nini? Yeye focus kwa masuala ya kitaifa, hiyo ndio kazi yake. Mambo ya kuchunguza nini nafanyia kwa boma ya mtu, kwa boma ya mtu sio biashara yake. Mwambie wachane na Eugene, si ndio? Eugene akioza anaozea sisi, maana ni wetu. Haozei mtu mwingine ama namna gani? Ama sisi tumelalamika? Tumelalamika. Yeye analalamika kama nani? Mwambie wachane na Eugene ama namna gani? Yeye ni mtoto wetu, kama ako na makosa sisi tunajua. Na hata kama hiyo makosa tumemchagua kuwa kiongozi, hatukuona hiyo maneno yote. Mwambie wachane na sisi. Aangalie mambo ya ushuru, ameweka ushuru imekuwa mingi, wananchi wanaumia. Aangalie mambo ya NHIF, aliondoa akaweka SHA, SHE, SHI, SHO, SHU. Mama hawana Linda Mama, si ndio? Ilienda. Ile bima ya watoto wa secondary school ilienda. Ile mambo ya free education ilienda, si ndio? Pesa ya barabara hatuoni, ameanza kuuza parastatals ati ya kujenga barabara na tunatoa ushuru. Awachane na viongozi wetu. Mimi kama msemaji wa Waluhya nimesema wachane na Eugene, si ndio? Na asikie vile nasema, maana akifanya namna hiyo tutaamua hata akiita mikutano ya matusi hatuendi huko. Atakuwa anakuja kwa address baraka zake ambaye anawajua, haongei kwa niaba ya jamii yetu, tumwambie apotee na akwende kabisa.